E bwana, hii ni kubwa kuliko na of course imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu wengi bwana, wameweza kupigwa na butwa kwa hichi kitu ambacho kimeweza kuhappen. Of course hii inadhihirisha kwamba ni vita nzito sana ambayo ipo katikati hapa, na of course itazidi kuleta gumzo kwa kiasi kikubwa sana katika mitandao ya kijamii na kufanya pia idadi kubwa ya watu bwana kuweza kujikuta kwamba iko kwenye ugomvi mzito kwa kiasi kikubwa sana kila siku, lakini pia inazidi kufanya pia hawa ma celebrity bwana kuendelea kutrend, lakini pia kuendelea kupata ile attention kubwa sana, na mwisho wa siku pia ina faida yake na hasara yake. Faida yake ni kwamba kwa wakati kama huu wakiweza kuachia ngoma, basi inafuatiliwa na idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi wanakuwa wako katika attention kubwa sana kuweza kumwangalia kwa namna moja nyingine. Lakini disadvantage yake basi bwana, ugomvi mkubwa unaweza rise up hapa katikati, na mwisho wa siku bwana ukaweza kujikuta bwana siri nyingi pia zikaweza kuvuja kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wanaweza kufunguka vitu vingi sana ambavyo of course vilikuwa behind the scene, ambavyo hivi idadi kubwa ya watu pia haijaweza kujua kwa kipindi cha muda mrefu. So changamoto pia ndipo ambapo inaweza kuanzia hapo. So kuna issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana kama vile imeweza kushangazwa na kitu hichi ambacho kimeweza kutokea, na wengi wameweza kuona kama vile hii issue bwana inazidi kuwa serious kweli kweli na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba inawahusu ma celebrity ambao wanapata attention kubwa sana kwa idadi kubwa ya watu kutokana na value ambayo wanakuwa wanaitoa kila siku, na hii value bwana ndio ambayo inazidi kuwafanya pia wanaendelea kujikuta wanazidi kupata watu wapya wanazidi kuwafuatilia kwa kiasi kikubwa sana, lakini nje ya kuendelea kufuatiliwa wanazidi kutengeneza majina yao yanakuwa makubwa zaidi, na brand pia zinazidi kwenda viral kila siku na kuendelea kuokota pia maokoto ambayo yanakuwa ni mengi sana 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 sana. So kuna issue ambayo imeleta utata hapa na ikiweza kumhusu superstar ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course huyu ni moja kati ya celebrity ambaye anatokea katika kiwanda cha music na ni moja kati ya female artist ambaye wameweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika industry ya music, especially hapa Bongo Flava, na kuweza kufanya pia idadi kubwa ya watu kuweza kuendelea kuamini katika talent yake, lakini pia kuweza kuamini katika mziki wa Bongo Flava kwamba unaweza kufika katika level za hali ya juu sana. So pia yupo katika uhusiano wa kimapenzi na moja kati ya celebrity naye ambaye ni mkubwa sana katika industry na anazidi kufanya vizuri kila siku, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye tunaona bwana music bwana ni kama vile imezidi kumuinamia kwa kiasi kikubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akifanya. Anajua namna kuweza kuupindua mziki wake, namna ambavyo anaweza kuweka mziki wake na ukaleta impact ambayo ni kubwa sana. So hizo ni skills ambazo amekuwa nazo na of course amekuwa akizirithisha pia kwa Zuchu kwa sababu wako katika record label moja, lakini pia wako katika uhusiano wa kimapenzi. That's why hata Zuchu tumekuwa tukiona bwana akiwa anafanya vizuri sana ndani na nje ya nchi katika engo ya music, na soko lake linakuwa zinazidi kukua kila siku kwa sababu tayari ameweza kuadapt vitu vikubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz ambavyo hivyo inaleta impact sana katika maisha yake kwa namna moja nyingine. So kuna issue ambayo imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na inazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na ikifanya vitu hivi bwana vinazidi kupata attention ya hali ya juu sana. Kumbuka kwamba Zuchu bwana amekuwa akiprotect penzi lake kwa nguvu na hali na mali, yani hahitaji mtu yoyote aweze kugusa, kwa sababu anaamini kwamba right now ameweza kuweza kumbadilisha Diamond Platnumz kutoka kwenye point A kwenda kwenye point B, kwa sababu hatujasikia skendo za Diamond Platnumz kuweza kuhusishwa katika uhusiano wa kimapenzi for so long time na mwanamke mwingine nje ya Zuchu, yani kuonekana kwamba ni playboy kama alivyokuwepo kipindi cha way back ambacho alikuwa na date na Tanasha Donna, lakini yuko kwenye uhusiano wa kimapenzi pia na mtu kama vile Hamisa Mobetto na vitu kama hizo. Lakini right now tumekuwa tukisikia kwamba yuko katika mahusiano ya kimapenzi na msanii mmoja tu ambaye si mwingine bali ni Zuchu, na hii ni kutokana na jitihada ambazo Zuchu ameweza kuzifanya mpaka right now. So kitu ambacho kinakuja kuibuka bwana ni lile gumzo ambalo lipo hapa katikati, kwa sababu mwisho siku bwana kila mmoja anahitaji kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa na familia, kwa sababu tayari ameshaweza kuwa katika uhusiano wa kimapenzi kwa kipindi cha muda mrefu. Kuna vitu vingi ambavyo wanajuana, lakini pia wanajuana weakness, wanajuana lakini pia strengths na vitu kama hivyo. Lakini katika engo ya kuweza kujenga familia bwana ni engo ambayo ni kubwa sana kwa upande wa Zuchu na amekuwa akihitaji kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini imekuwa inaonekana kama vile haitimii kwa namna moja nyingine, na hii ndiyo ambayo imezidi kumfanya Zuchu bwana kuendelea kujikuta na kuwa macho kweli kweli katika engo ya mahusiano yake ya kimapenzi. So kuna issue ambayo imekuja kuibuka hapa katikati baada ya usiku haujui kuweza kuonekana kwamba mwanadada ambaye anaitwa Abigail Chams bwana yuko Bennett sana na Diamond Platnumz, na walikuwa katika huba zito kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho of course kikazalisha ugomvi mzito sana kati ya Zuchu na Hamisa na Abigail Chams ambaye of course ni mwanamuziki ambaye ameingia kwenye industry na ni new kweli kweli na anafanya vizuri sana. So kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu kwa Abigail Chams right now kimeweza kuwa ni noma sana na kimeweza kumtia aibu Abigail Chams katika level ya hali ya juu sana sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu imeweza kushtushwa na hichi kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu, kama vile ameweza kuchoshwa na hii tabia ambayo ameweza kuionyesha Abigail Chams kwa Diamond Platnumz, kama vile anataka kuhakikisha kwamba anajibebisha kwa namna moja nyingine ili aweze kumpata Diamond Platnumz, kwa sababu of course anaweza kufanikisha kwa hicho kitu, kwa sababu wanawake bwana amekuwa na nguvu kubwa sana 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 sana. So imeweza kumfanya bwana Zuchu kuweza kuwa macho zaidi, kuweza kuhakikisha analinda penzi lake kwa ukubwa sana. Ndio maana ameweza kuvujisha baadhi ya hizi picha ambazo of course zimemuonesha sura halisi ya Abigail Chams bwana, na of course ameweza kuweka na ujumbe ambao umeonekana dhahiri shahiri kwamba ameweza kumdharau sana Abigail Chams, kitu ambacho of course kimeenda kuzalisha ugomvi mkubwa sana kati yake yeye Zuchu na Abigail Chams kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba hawa ni artist wawili ambao ni females, lakini mmoja ni mkubwa kumzidi mwenzie, nikimaanisha Zuchu ni mkubwa zaidi kumzidi Abigail Chams katika eneo la numbers, lakini pia uwezo wa kifedha na vitu kama hivyo. So vitu vingi sana vimezidi kumfanya pia Abigail Chams bwana kuweza kujikuta kwamba anaonekana kama ni underdog kwa upande wa Zuchu, na Zuchu ameamua kuifanya hivi kwa kuweka picha hii bwana ikimuonesha sura halisi ya Abigail Chams bwana alipokuwa anafanywa interview hapo na vitu kama hizo, na hiyo inaonekana alikuwa ameshatoka kwenye show kuweza kuperform, so always ile makeup ikawa imetoka na vitu kama hizo. So imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii right now. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele, kwa sababu New Trending for better info.